Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, wafuatiliaji wetu, watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na maudhui muhimu sana inayosema jihadhari na kuishi katika nyumba za aina tano. Jihadhari na kuishi katika nyumba yenye mambo haya matano. Hapo ndo imekaa sawa sawa. Jihadhari na kuishi katika nyumba yenye mambo haya matano. Ni mada muhimu sana kuisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuielewa na uweze kuchukua tahadhari katika hizi nyumba tano ambazo leo tunakwenda kuzieleza hapa biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla sijaanza kuzieleza za nyumba tano, nitoe taarifa tena kwa mara nyingine kwa wale ambao wanahitaji kitabu kile cha swala, kitabu cha dua. Kuna kitabu maalum cha dua kimeandikwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia, ambacho nimekiandaa mimi mwenyewe kwa mkono wangu, kwa baadhi ya watu wengi kupiga simu, nataka kitabu, nataka kitabu, na wengine walikuwa naomba watumiwe waandikiwe dua. Kaona tuandike kitabu ili watu waweze kuzipata adhkari na hizi dua mbalimbali. Kwa hiyo kitabu kiko tayari na kinapatikana kwa mtindo wa PDF, kwa maana unapata wale ambao wanaitumia WhatsApp. Utaka kwenda kukitoa, utakitoa wewe mwenyewe huko, lakini unaweza ukakisoma humo humo kupitia katika WhatsApp yako. Na gharama ya kitabu hiki ni shilingi 10,000. Ukihitaji basi unatuma 10,000 yako, unapewa kitabu chako hicho hapo hapo. Na nambari ya kutuma ni 0793 052 052, 0793 052 052. Kabla tujakwenda kutajia mambo haya matano, nichukue fursa hii kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nchi yetu iwe na amani na salama. Mwenyezi Mungu amjalie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afya njema na busara na hikma, yeye na wasaidizi wake, ili waweze kuivusha nchi yetu katika hali ya amani na salama, hususan kuelekea katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu katika nchi yetu hii, kwa sababu katika mataifa mengi sana kipindi kama hiki ndio mambo mengi, machafuko mengi huwa yanatokea. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu inshallah basi aijalie nchi yetu amani na wajalie viongozi wetu pite katika hali ya salama na amani. Baada ya kusema hayo, sasa twende nikutajie ile mambo matano, yani nyumba yenye mambo haya matano usiishi katika nyumba hii. Na kwa nini usiishi katika nyumba hii? Usiishi kwa sababu nyumba hii haingii na malaika. Malaika hawaingii katika nyumba hii. Nyumba hii baraka za Allah hazipatikani. Nyumba hii shari zinakuwa nyingi na dhiki zinakuwa nyingi katika nyumba hii. Kwa hiyo ukiona mambo haya matano yapo katika nyumba hiyo, basi nyumba hiyo haifai kuishi. Na kama umepanga, jitahidi sana nyumba hiyo uweze kutoka, kwa sababu haifai nyumba hiyo kukaa ikiwa na hali na mazingira kama hayo ambayo tumeeleza hapo muda si mrefu. Tumeeleza hapo muda si mrefu. Tuanze na nyumba ya kwanza kabisa ambayo hii ukiona mazingira haya haifai kukaa. Nyumba ya kwanza kabisa, albaitu fihi kalbun ghairu irasa. Kukaa katika nyumba ambayo ndani yake kuna mbwa. Kuna mbwa. Muislamu ameruhusiwa kufuga mbwa katika hali kama tatu hivi. Hali ya kwanza, labda kama unamfuga mbwa huyo kwa ajili ya kuindia, huyo hana shida. Ama kwa ajili ya ulinzi, huyo hana shida. Lakini yale mambwa ambayo yamekaa tu mambo ya koko yale ambayo nyinyi mkila basi mkimtupia matakataka anakwenda na yeye anakula. Jibwa limekaa tu kama pambo. Ukiona nyumba na hali kama hiyo, mbwa kama huyo, basi nyumba kama hiyo haifai kuishi. Na kama umepanga nyumba hiyo, fanya maarifa uhame nyumba kama, sababu baraka zinapungua na malaika hawaingii katika nyumba kama hiyo. Na haya si maneno yangu, Haya ni maneno yake mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nyumba yenye mbwa kwa mazingira hayo nilomtaja, malaika wa Mwenyezi Mungu huwa hawaingii katika nyumba kama hiyo. Huyo ni wa kwanza. Huyo ni wa kwanza. Na sehemu kama malaika hawaingii katika nyumba pana mtihani. Innal baita idha hajalatuhu almalaika, kwa hakika nyumba ambayo malaika ndani yake haingii, dhiqu bi ahlihi, upata dhiki wale ambao wanaishi katika hiyo nyumba. Wa aqalla khairuhu, na khairi zake zinakuwa chache sana. Wasakanatuhu shayatin, na mashaitani ndio yanaweka makazi katika nyumba hiyo. Kwa hiyo ukiona nyumba inaishi mnyama kama huyu, basi jua wazi kwamba malaika wa Allah hawaingii katika nyumba ya sampuli kama hiyo. Kwa hiyo nyumba ya kwanza ukiona yayo yapo, basi nyumba kama hiyo haifai kuishi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, albaitu fihi tamathil, nyumba ambayo ndani yake ina mapicha, imewekwa mapicha katika nyumba hiyo. Nyumba kama hii ndugu yangu, kama sio yako umepanga, basi fanya mpango wewe uhame, kwa sababu malaika hawaingii nyumba hii. Nyumba hii mashaitani ndio wanaipenda. Nyumba hii dhiki inakuwa nyingi na baraka za Mwenyezi Mungu zinaondoka. Angalia kile kisa cha Jibrilu alayhi salam alipoenda nyumbani kwa Mtume siku hiyo. Amefika pale anataka kuingia, akakutana na vitu kama hivi, mapicha haya, akashindwa kuingia. Mtume kama imekuwaje vipi? Akasema siwezi kuingia katika mazingira kama haya, na sisi malaika sifa zetu hatuingii nyumba ambayo ndani yake na mapicha kama hayo. Kwa hiyo hata wewe nyumba yako ukiwa katika hali kama hiyo, jua wazi nyumba kama hii ina mtihani, na kama sio ya kwako wewe ni mpangaji, basi tafuta sehemu nyingine ya kukaa. Nyumba hiyo haifai kwa sababu baraka za Allah hazipo, malaika hawaingii na ndani yake wanaishi mashaitani. Hiyo ni namba mbili. Hiyo ni jambo alama ya pili. Ya tatu, albaitu la yuqra fihi alquran, nyumba ambayo ndani yake haisomi Qur'an. Kama ni yako wewe mwenyewe alafu hakuna mazingira ya kusoma Qur'an, basi nyumba yako ina mtihani Sheikh. Na kama umepanga, basi jitahidi sana wewe mmoja, jitahidi sana kuisoma Qur'an ili uinawirishe ile nyumba. Na kama wote hamjui, mnaishi katika nyumba kama hiyo, basi nyumba hiyo ina mtihani mzito sana. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad, anasema iqra'u aqra'u au iqra'u shay'un min alqur'ani fi buyutikum. Mtume anasema someni chochote, someni chochote katika Qur'ani katika majumba yenu. La tajaluha kalkabur au kalkubur, wala msijalie majumba yenu kama makaburi. Maana nyumba ambayo haisomi Qur'ani, basi mfano wake nyumba hiyo inakuwa kama vile makaburi. Kwa hiyo jambo la tatu au alama ya tatu. Alama ya kwanza tumesema ni nyumba ambayo inafugwa ndani yake mbwa. Hii ni ya kwanza. Inafugwa ndani yake mbwa. Alama ya kwanza tumesema ndani yake inafugwa mbwa. Alama ya pili, nyumba ambayo ndani yake ina mapicha. Alama ya tatu, nyumba ambayo ndani yake haisomwi Qur'ani. Nyumba hiyo haifai kuishi. Nyumba hiyo haifai kuishi. Mtume anasema nyumba hiyo kama vile nyumba lililohamwa. Na hapa ni watambulishe wale ambao wanataka kitabu kile cha dua, wanaweza wakapiga simu kwa namba hii ya 0793 052 052, 0793 052 052. Hiyo ni alama ya tatu. Ya nne, albaitu fihi najasat, nyumba ambayo ndani yake ina uchafu. Nyumba ndani yake ina uchafu. Tamna'u almalaikat baitu la tadkhulu almalaikat baitu albaitu fi bawlu, nyumba ambayo ndani yake ina uchafu uchafu, malaika hawaingii. Na hasa wale wanaokwenda kujisaidia saidia haja ndogo. Mfano kuliko baadhi ya nyumba mtu akafungua tu mlango wa wani, haingii hata chooni, anaumwaga tu pa. Au la, pengine zingine zinakuwa na vyoo vile vya ndani vile vya jumuiya vile, bi maana mtu katoka tu ameingia kule pa. Kama ni mwanamume hajakunguta vizuri ule mrija wake, basi katoka nao ule anachuruzi, basi nyumba kama hii malaika hawaingii. Hawaingii. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema tahiru buyutakum, zitaharisheni, zisafisheni nyumba yenu. Fa innal malaika tataadha mimma yataadha min ibadillah. Anasema kwani malaika nao huona unaudhia kama vile mnavyoona nyinyi wanadamu. Malaika haingii nyumba ambayo ndani yake ina uchafu.
Ukiona wewe unaishi katika nyumba kimazingira yao ya uchafu, pengine wewe unajitahidi sana kufanya usafi, lakini watu wala hawakuelewi, nyumba kama hiyo haifai kuishi. Badilisha, nenda kaishi katika nyumba nyingine. Hii ni alama ya nne. Kama ikiwepo katika nyumba, basi nyumba kama hiyo haifai kuishi. Ya tano na ya mwisho, albaitu ba'd ahlihi ala janaba bistimrara, nyumba ambayo ndani yake wanaishi watu ambao wanakaa na majanaba ya kudumu, majanaba ya kuendelea, yani watu hawaogi janaba. Mfano kama ni yako wewe mwenyewe, nyinyi wenyewe hamuogi janaba, nyumba hii malaika hawaingii. Kheri za Allah zinapungua na baraka za Mwenyezi Mungu zinapungua. Mtume anasema thalathatun, watu watatu, la taqrabuhumul malaika, watu hawa hawakaribiwi na malaika. Wa mwanzo rajulu tanazinu bizinati nisa, wa kwanza kabisa ni mwanamume ambaye anayejipamba katika mapambo ya kike, yani mwanamume anayevaa mavazi ya kike au mapambo ya kike. Wa rajuli ala janabati daim, na mtu ambaye ana janaba la kudumu, janaba la kuendelea. Hawa ni watu ambao Mtume anasema malaika hawakaribii watu kama hawa, mwanamume anayevaa mapambo ya kike na mwanamume na mtu ambaye anaidumu, anautembea au anaishi na janaba linaloendelea. Kwa hiyo ukiona katika nyumba yenu kuna watu wa sampuli kama hizo, watu wanalala na wake zao lakini hawaogi majanaba, amekaa vile vile, nyumba hii malaika hawaingii, kheri za Allah zinapungua na baraka za Mwenyezi Mungu zinapungua katika nyumba hiyo. Tahadhari katika hilo inshallah, yafanyie kazi ili uwe miongoni katika nyumba ambayo inahudhuriwa na malaika. Ikihudhuriwa na malaika, maana yake itakuwa na baraka katika nyumba yenu. Jihadhari na haya inshallah, chukua tahadhari ili nyumba yenu iwe na kheri kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka na kama alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kusema hayo, kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lijalo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.